Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote msimu huu wa kwanza kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 unaweza kupata kwenye application ya SMX app ambayo hii inapatikana Google Play Store. Kwa hivyo unaweza kudownload alafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Lina pamoja na Jackson walikuwa wanazungumza mara baada ya Lina sasa kumweleza ukweli kabisa ni kwa nini alikuwa ameanza kubadilika. Walikuwa bado wanaendelea kuzungumza Lina na huyo Jackson. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Lina, kwa hivyo sasa unataka kuniambia kisa tu hivyo unataka kutengana kabisa na mimi? Hapana Lina, mimi siwezi kabisa kukaa mbali na wewe. Kwanza naanzaje Lina kuwa mbali na wewe? Ninakupenda Lina, nakupenda. Jackson, nakuomba sana. Mimi nitazidi kulaumiwa kila siku Jackson, na mwisho wa siku nitaambiwa kwamba labda pengine nimewaroga bure. Lakini Mungu pekee ndiye anayejua kila kitu. Na kila mtu anazungumza lake tu. Lakini Lina, mimi sijali kabisa wanasema kitu gani. Nakupenda wewe, siwezi kabisa kufanya hivyo. Ni kwa nini lakini mama? Mama, nashindwa kabisa kuelewa hisia zangu mimi kwako. Mawazo yangu mimi najua kwamba labda pengine mama ameshakubaliana na mimi. Lakini kumbe sivyo kabisa Lina. Lina, kwa uamuzi ambao uliochukua mimi siwezi kabisa nikakubaliana nao kabisa. Nimeshaamua sasa nitakuwa na wewe. Jackson, najua kabisa kwamba unanitafutia matatizo mimi, lakini nakuomba Jackson basi rudi nyumbani. Na tena hilo jambo la kuniambia mimi nirudi nyumbani usiniambie kabisa Lina. Leo nitalala hapa hapa na tena nalala na wewe. Jackson, ndo hivyo Lina nakwambia. Na tena gari yangu nimelipaki nje huko, ngoja nikaliingiza kabisa ndani ya geti. Niko serious kabisa Lina, na nyumbani siwezi kabisa kurudi leo. Unaambiwa huyo ndio Jackson bwana. Ameshaamua na kitatimia hivyo hivyo. Alitoka ndani humo na kisha kumwambia mlinzi wa geti aweze kufungua geti apitishe gari lake. Na kweli kabisa aliweza kuingiza gari yake ndani na kurudi tena ndani. Jackson alikuwa anataka kumtia mwenzake matatizoni kabisa Lina. Lina alitoka kitandani pale na kisha kuingia kabatini. Alikuwa anahitaji kutafuta nguo ya kulalia kusudi alale. Akarudi Jackson na kisha kumkumbatia Lina kwa nyuma. Sasa Lina naye ndio tayari alikuwa ameshategwa na kutegeka. Akajisahau kabisa kwamba ni ahadi gani ambayo alimwahidi mama yao Jackson pamoja na Jacobo. Alikuwa amesahau kabisa Lina. Tukirudi kule kwa Jacobo sasa, naye akiwa chumbani mwake alikuwa anajiuliza Jackson saa 4 ile wapi alikuwa amekwenda. Ni swali ambalo kila siku alikuwa anabaki anajiuliza tu. Wakati mwenzake tayari alimeshawahi wa kwanza kabisa, yeye atabaki kunywa pombe tu na kuvuta sigara kila siku. Atabaki kwenda disco na kulala na kina Salama tu na wanawake wengine. Na kwa mwanamke anadai kwamba anampenda kaka yake Jackson. Na kwa sasa tayari ameshamuwahi na anakula kilaini kabisa kule kwake. Huku kwa Jackson sasa naye mara baada ya kumshawishi kisawasawa Lina, kwa mara nyingine tena Jackson alifanikiwa kulala kimapenzi na Lina. Alimwomba sana Lina asihofie chochote kwa sababu hakuna kibaya ambacho kitakachotokea. Na ahadi yake ni kwamba maisha yake yote atampenda kwa dhati Lina na mwisho wa siku aweze kuja kuwa mke wake wa ndoa kabisa. Hayo ndiyo yalikuwa ni matarajio yake bwana Jackson. Basi wakiwa pale kitandani walikuwa wanazungumza tu. Jackson, wakati unaondoka nyumbani ulimwaga mama yako? Nilimtumia message tu kwamba nilikuwa natoka. Je, kama akijua kwamba haujarudi nyumbani itakuwaje? Wala usijali kabisa Lina, leo kwanza sikutegemea kabisa kama ningekukuta hapa. Na kwa kuwa nimekukuta basi ni vizuri. Sijui hata umenipatia kitu gani Lina, kusema kweli. Kwa sababu jinsi ambavyo nakupenda, jinsi nilivyokuwa na wivu juu yako, yani wewe acha tu. Na lakini mimi nahisi usingizi, nilikuwa naomba nilale. Basi kwa Lina alilala zake na hata Jackson naye pia aliona alale tu. Huku kwa Jacob sasa naye alikuwa chumbani kwake anachezea simu tu. Kule nje akasikia kama mlinzi wa geti alikuwa anaongea na mtu hivi. Ilibidi sasa achungulie kuangalia ni nani ambaye alikuwa anazungumza naye. Aligundua kwamba alikuwa ni yule Lucy alikuwa amekuja pale nyumbani. Sema kwamba kwa sasa Jackson atakuwa kwao. Akaona sasa atumie fursa hii kuweza kuja kuwa na Jackson bila kujua kwamba Jackson hakuwepo hapa nyumbani. Jacob aliona atoke chumbani mle na kisha kuelekea kule nje.
Lucy, karibu sana kwetu, lakini nashangaa sana saa 5 hii nyumbani unafanya kitu gani? Kwanza mama yako yupo? Mama amelala muda sana, karibu ndani. Asante. Unajua Jacob, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Jackson pia si yupo naye? Jackson hayupo kabisa Lucy, mbona ameenda kwenye mambo yake? Hayupo? Jamani mimi mbona nimekuja hapa kwa ajili yake Jackson? Naye alafu ameondoka, yani kakako sijui kwa nini anipende mimi Jacob. Yani mimi nampenda sana lakini yeye sasa hanipendi, na mimi siwezi kurudi nyumbani usiku kama huo, nitalala chumba cha wageni. Kesho nitaenda zangu nyumbani, lakini kweli amenirostisha sana Jackson. Hana shida na wewe kabisa. Kalale chumba cha wageni special kwa ajili yako. Naye basi usiku mwema. Mama nitamsalimia asubuhi. Basi Lucy alikwenda mpaka kwenye hicho chumba na kisha kuingia. Kilikuwa ni chumba ambacho atakitumia leo kwa ajili ya kulala. Aliona kwanza abadilishe nguo na kuvaa zake. Alivaa kanga, akiwa na kanga yake moja tunaambiwa kwamba pachu pachu alitoka chumbani humo bila aibu kabisa. Lucy akijua kwamba yuko peke yake na kila mtu alikuwa amelala. Alifika kwenye friji na kisha kumimina maji ya kunywa. Alimimina ndani ya glasi na kisha kanywa. Na kumbe muda wote Jacob alikuwa kwenye korido tu anapiga chabo mara baada ya kumuona Lucy na ile kanga yake, na tena sio kitenge, ilikuwa ni kanga nyepesi kabisa. Kama kawaida Jacob mtu wa tamaa na kutamani hovyo, akajikuta akiwa anamtamani tu Lucy mara baada ya kumuona akiwa vile. Ni shida kweli kweli. Basi Lucy akarudi zake chumbani na kuingia bafuni. Kulikuwa na choo ndani ya chumba hicho pia. Kule kwa Jacob, yani tamaa zikiwa zimeshamtawala na kuanza kumtamani Lucy, alisogea na kunyata mpaka mlangoni kwa Lucy. Akiwa anategesha sikio lake, alisikia Lucy alikuwa anakoga bafuni. Bila aibu alifungua mlango ule na kisha kuingia ndani ya chumba hicho. Alifika mpaka kitandani na kisha kukaa pale. Kwa Lucy sasa naye akiwa kamaliza kuoga na kuvaa kanga yake, alitoka bafuni humo na ile tu anafungua tu mlango alikutana macho kwa macho na Jacob. Wewe unafanya kitu gani hapa mlangoni? Shh, shh, shh. Jacob, una adabu bwana kabisa we. Yaani unaingiaje kwenye chumba hiki na mimi nipo? Naomba utoke haraka bwana kwenye chumba hiki. Lucy, nahitaji kuwa na wewe leo please. Wewe mshenje nini? Hivyo na akili sawa sawa kweli Jacob? Ni ujinga gani ambao unaniambia mimi? Hebu tuheshimiane bwana na utoke haraka humo chumbani bwana. Siwezi kutoka Lucy bwana, kweli niko serious unajua. Hata ukiwa unatania nimekwambia kwamba toka. Unajua usiniletee ujinga Jacob, unajua mimi siko tayari kabisa kufanya huu ushenzi na wewe. Unanisikia vizuri? Haya, toka upesi. Kwa Jacob ndo kabisa akainuka na kumfuata Lucy pale ambapo alikuwa amesimama. Lucy naye kuona vile Jacob alikuwa anamsogelea upesi akarudi bafuni na kisha kufunga mlango na komeo. Jacob, naujua kwamba wacha ujinga wako, umesikia? Hiyo mibangi yako uliyovuta leo naona inakuchanganya akili. Nakwambia ondoka haraka bwana kabla sijapiga makelele hapa. Siwezi kufanya ujinga kama huo na chapombe kama wewe. Hauna hadhi ya kuona mwili wangu kabisa Jacob, na usije ukategemea labda siku moja nitafanya ushenzi huo unaoniambia wewe. Mpumbavu wewe, hebu toka bwana. Toka bwana nasema kabla sijapiga makelele hapa. Da. Haya bwana, sawa kama ndio umeamua hivyo. Nyoo. Jacobo alifungua mlango na kisha kuondoka zake na kisha alifunga. Lucy mle bafuni mara baada ya kusikia Jacob alikuwa ameondoka, na sasa alifungua mlango wa bafuni na kisha kutoka. Alikuwa na hema juu juu kweli kweli na alikuwa anajisemea. Yaani Lucy, mbona leo ningebakwa bila kupendwa mimi? Huyu Jacob ni mshenzi kweli huyu yani. Bora hata nisingekuja kabisa hapa, muone. Eti nataka kuwa na wewe leo. Yaani kirahisi rahisi tu anafungua bakuli lake. Aise. Mimi tabia yake ya kishenzi aje kuniletea na mimi hapa. Nilale na muhuni kama yule. Mimi mwenyewe muhuni lakini siwezi kulala kimapenzi na mvuta bangi kama yeye. Hebu kwanza niweke na komeo kabisa hapa maana lisije likarudi tena hapa maana. Na kesho asubuhi naondoka zangu mapema tu, yani najuta atakuja hapa bwegi kabisa yule. Sijui atakapandwa na wazimu gani. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Lucy akiwa anamwaga tu mdomoni mwake. Alishuka shuka na kisha kupanda zake kitandani na kisha kalala zake. Hatimaye asubuhi ilifika, mama yao Jackson na Jacob alikuwa ameshaamka tayari. Alikuwa amekaa pale sebuleni akiwa anashangaa tu kumuona Lucy alikuwa anatoka chumbani. Lucy, kumbe uko hapa, ulikuja saa ngapi? Nilikuja jana usiku, kuna baadhi ya mambo ya kiofisi nilikuwa nimekuletea. Wanasema Jumapili kutakuwa na wageni kwenye kampuni yetu, nikaona nije na kutaarifu mapema. Oh sawa, lakini sasa si ungenipigia simu tu, mbona umepata shida sana kuja tena usiku huku jamani? Usijali kabisa mama, kwa sababu nilipanga nije huku nikujulia hali pia kabisa. Aya mama, mimi ngoja niwahi nyumbani basi nikajiandae kwa ajili ya kwenda kazini.
Sawa basi, ngoja kwanza nimwambie Jacob muongozane, maana yeye anahitaji kwenda kazini pia. Fuatana naye na gari lake, ama umekuja na gari lako pia? Hapana mama, sikuja na gari. Lakini acha tu mama, Jacob asihangaike sana, nitachukua hata taxi. Usijali kabisa mwanangu, kuja Jacob akupeleke sawa. Kwa Jacob naye ndio kwanza alikuwa anatoka chumbani na kwa alikuwa ameshavaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lucy alipomuona alianza kukumbuka tukio la jana usiku. Alibaki akiwa anamkata tu jicho la hasira kweli kweli. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali tu kuondoka naye Jacob, lakini kusema ukweli hakupenda kabisa. Basi walitoka ndani humo na Lucy aliona kaka siti ya nyuma kabisa. Hakutaka kabisa kukaa mbele pamoja na Jacob. Jacob aliwasha gari na kisha wakaondoka. Lucy Jacob akiwa anazungumza na Lucy, Lucy akamkatisha pale pale. Nisikilize vizuri Jacob. Sihitaji unisemeshe hata neno moja, sawa? Na usifikiri kama mimi kupanda kwenye gari yako labda pengine mimi sina gari, umesikia? Ni mama yako tu ameniforce nimpande na mimi kwa kumheshimu ndio maana nimekubali. Na ukiniongelesha tena nashuka sasa hivi. Da. Haya bwana Lucy, ndio nimeshakwambia hivyo. Wewe unajikuta muhuni sana, mimi mwenyewe ni muhuni vile vile. Na tena ukome kabisa siku nyingine mbwa mkubwa wewe. Kweli Lucy, mimi nimekuwa mbwa leo? Sio mbwa tu. Wewe ni mbwa koko kabisa uliyeshindikana. Hebu simamisha gari lako nishuke mimi. Naona kama unaniwekea kizingiti tu hapa. Simamisha gari bwana, nasema unisikia ama ukiziwi? Jacob sasa ilibidi asimamishe gari na Lucy alishuka zake na kuondoka kabisa. Aliita taxi na kisha kupanda. Mle kwenye gari alibaki Jacob, naye aliwasha gari na kisha kuondoka zake. Naye akiwa njiani alianza kujisemea tu. Yaani huyu Lucy anajikuta na mdomo mdomo sana. Kwanza hata simpendi, nilikuwa nataka kutimiza haja yangu tu jana usiku basi. Lakini ngoja nitakuja kumuonyesha siku moja kwamba mimi sishindwi kabisa na chochote huyo. Na ile jana sikutaka kabisa kumforce maana angepiga makelele pale na mama angesikia. Ngoja kwanza siku nyingine kwenye mtego wangu ataingia tu. Nitamuonyesha kwamba mimi ni kidume na wewe sishindwi kabisa kumuingilia. Mwenye atanipiga saluti tu. Kwanza nimpende Lucy. Sijaona wanawake wakali kama Lina. Lina ndio mwanamke bwana. Hawa kina Lucy ni wa kucheza nao tu. Demu lenyewe lina uchuro. Malaya tu, alafu nilipende mimi. Mi wangu ni Lina tu basi. Hayo ndiyo yalikuwa ni maneno ya Jacob akiwa anazungumza na alikuwa anaendesha gari mwenyewe kuelekea kazini. Tukiachana na hapo sasa kule kwa Jackson pamoja na Lina. Jackson sasa alikuwa yuko njiani anaelekea kwao. Ilikuwa ni barabara kutoka kule kwa Lina, maana usiku wa jana alikuwa amelala kule. Aliweza kufika nyumbani na kwa kuwa alikuwa tayari ameshakoga, aliona ni bora apige pasi nguo zake za kazini kwa ajili ya kwenda kazini. Mara baada ya kuvaa nguo alitoka sasa na kuelekea kupanda gari, na mama yake muda ule alikuwa anatokea kutoka chumbani. Mama, shikamoo. Marhaba, vipi umerudi? Ndio mama, na sasa hivi naelekea kazini. Haya, uwe na kazi njema mwanangu. Jackson hakutaka kabisa kumuuliza mamake kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa jana na Lina. Na kumbe Lina alimwomba sana Jackson asizungumze na mama chochote kile na afanye kama hajui hivi. Jackson aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Kwa Lina naye sasa akiwa ameshafika kazini mara baada ya kuchukua taksi, wakati ule Lucy naye alikuwa ameshafika kazini na alikuwa amekuja na gari yake mwenyewe Lucy. Lina alifika ofisini kwake na kuanza kazi za kiofisi. Mara Lucy naye akaingia kwenye ofisi ya Lina. Na kuona mwenyewe bado una huzuni tele, basi upo mnyonge kweli kweli kukosa mawasiliano na Jackson eh? Unataka nikupatie siri moja? Hivyo unajua usiku wa jana nilikuwa wapi mimi? Yaani jana nilikuwa nyumbani kwao kina Jackson. Yaani kwanza nilitaka nimsurprise Jackson kwamba naenda kwao. Unajua kilichofuata ni kitu gani? Yaani jana ulikuwa ni usiku wetu mzuri sana mimi pamoja na Jackson. Na nikaonja penzi la Jackson. Nikiwa bafuni kwangu Jackson alikuja na kukaa pale kitandani. Alikuwa ananisubiria tu ile natoka tu Jackson akanikumbatia. Kilichofuata pale ni siri yangu mimi na yeye. Kweli jana nilihisi nilikuwa napendwa kuliko mwanamke mwingine yoyote yule na Jackson. Yaani kuna wanawake duniani ni waongo kweli kweli. Kwa Lina alibaki akiwa anasikiliza tu uongo wa Lucy kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba Lucy alikuwa ni muongo. Yaani Lucy kufanya kupindua pindua yale maneno juu kuweka chini na chini kuweka juu. Na yakuwa ya ukweli kabisa. Maana Jackson usiku wa kuamkia leo alikuwa na Lina kule kwake. Sasa huyu Lucy anasema kwamba alikuwa na Jackson kule nyumbani kwao. Jackson gani? Basi Lucy mara baada ya hapo aliondoka zake na kuelekea ofisini. Lina alikuwa amebaki pale ofisini kwake tu akiwa anamalizia ile kazi ambayo alipewa jana na Lucy. Na mara baada ya muda Lina alimalizia ile kazi aliona mpelekee Lucy ofisini kwake sasa.
Basi akiwa anatembea kuelekea ofisini, mara kaanza kumsikia Lucy alikuwa anazungumza na simu. Ilibidi atege sikio maana kuna baadhi ya maneno yaliweza kumchanganya kidogo. Lina alikaa pale mlangoni na kisha kusikilizia tu hayo mawasiliano ya Lucy kwenye simu. Ndio hivyo Pendo, pia niacha tu kisanga cha jana mwenzako kidogo yule Jacob anibaki. Kaja chumbani kwangu nikiwa naoga, natoka tu nakutana naye kitandani. Namuuliza anafanya nini, anaanza kuniambia eti oh, nataka kulala na wewe kimapenzi. Nikamkatalia katakata na kisha kukimbilia bafuni nikafunga mlango. Yaani kama ningelemba tu pale angepita na mimi Jacob. Sasa kule nje Lina kasikia kila kitu, alibaki na shangaa tu. Lina naye ilibidi agonge sasa mlango wa ofisi ile. Wewe nani? Aliuliza vile Lucy. Mimi Lina. Unasemaje Lina? Nilikuwa naleta ile kazi ambayo ulinipatia jana. Unaweza ukapita. Lina mara baada ya kuruhusiwa kuingia sasa aliingia mle ofisini kwa Lucy. Alifika na kisha kumkabidhi Lucy ile kazi. Una uhakika hii kazi umefanya vizuri? Ndio. Sasa ole wako umeifanya vibaya. Ila mshahara wote wa mwezi huu wote mimi nitakukata. Lucy, unataka kunikata mshahara kwa sababu gani? Sihitaji uniulize maswali mengi sawa. Nitakukata mshahara nikiona kazi imekuwa ni mbovu na haijakaa vile ambavyo mimi nilitaka ikae. Unatumia mashine na umeme kuichapisha hii kazi alafu utoe mbaya. Na mwisho wa siku hapo nakuja kuandika utumbo tu. Unategemea kitu gani? Na umeme na vifaa na haya makaratasi yote analipia baba yako. Nitakukata mshahara wote nakwambia. Lucy, jua kwamba nakufika ni mbali sana. Babangu sasa anahusikaje katika ugomvi huu? Wananitania mzazi wangu wakati tayari ameshakufa Lucy. Naomba tuheshimiane Lucy. Kila siku nakunyamazia kimya tu na wewe unapata nafasi ya kunitolea maneno unavyojisikia wewe. Kwa hivyo unanipandishia sauti, si ndo banaki? Hivi mjusi kama wewe utanifanya kitu gani Lina wewe? Wewe ni shombo tu, huwezi hata kunipiga mimi. Sihitaji shari na wewe Lucy. Naomba niende ofisini kwangu. Sijakuruhusu uende. Baki hapa. Usinaifanya na mdomo sana wewe. Pumbavu mkubwa wewe, nataka nikupatie taarifa kwamba ifikapo siku ya Jumapili kutakuwa na wageni mkubwa sana hapa kwenye kampuni. Kwa hivyo ni mmoja kati watakaozungumza na wale wageni. Sasa ole wako hao wageni waje halafu wasipendezwe na mada yako utakayozungumza. Jua tu kwamba ukitoka hapa na kupatia barua ya kukufukuza kazi kwa sababu utakuwa umeipa aibu na fedheha kampuni yetu. Haya, niondole kichefuchefu chako hapa. Lina aliona kwamba aondoke zake tu, lakini kwa sasa alikuwa anajikuta kama anaanza kuchoshwa na tabia za Lucy. Alikuwa anamfanyia kila aina ya vituko na yeye alikuwa anavumilia tu. Lina alifika ofisini kwake na kisha kuendelea tu na kazi zake za kiofisi kama kawaida. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na Lina akiwa anaendelea tu na kazi zake hadi kufika saa 11. Siku hiyo alikuwa amemaliza kazi zake zote mapema. Alikuwa anajiandaa kuondoka, mara simu yake alianza kuita na mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Jackson. Halo Jackson. Niambie umeshindaje siku nzima ya leo Lina? Nashukuru Mungu mimi nimeshinda salama tu. Vipi ndo unajiandaa kuondoka sio? Ndio. Kwa hivyo unaenda Temeke kwa kaka yako kama ulivyosema? Ndio, inabidi tu leo niende. Basi nije nikuchukue kusudi nikupeleke ama unasemaje? Usijali Jackson, nitapanda tu daladala. Namna ulivyochoka na kazi siku nzima, basi wacha nije nikuchukue sawa? Sawa basi ukifika utaniambia. Sawa, na mimi natoka sasa hivi hapa, wewe nisubiri hapo hapo. Lina alikata simu ile na kisha kukaa ofisini kwake akiwa anamsubiri Jackson aweze kufika. Kwa muda sana alikaa hapo mpaka akaanza kusikia usingizi, akiwa anajiegemeza kwenye meza kumsubiria Jackson aweze kufika. Mara alifika Lucy, mdomo mchafu mle ofisini kwa Lina. Wewe leo ndo kusema unataka kukesha humo ofisini ama? Naona na neti umeweka kabisa, muda wa kazi umeisha, hebu inuka haraka uondoke bwana. Kwani Lucy wewe unaumia kitu gani? Mimi si nimependa tu kukaa hapa mwenyewe, kuna tatizo gani? Unasemaje wewe? Yaani unauliza eti kama kuna tatizo? Kwa hivyo wewe huone kabisa kama huo ni muda wa kazi umeisha ama? Unakaa hapa kama wewe ndio mwenye ofisi au? Basi Lina akiwa anapewa maneno hayo makali na Lucy kule nje, Jackson naye ndio alikuwa anafika kwenye kampuni hiyo. Alishuka kwenye gari na kuingia ndani ya kampuni hiyo, na huko alikuwa anamuulizia mmoja kati ya wafanyakazi wa ofisi ile, alikuwa anamuuliza Lina, na mara baada ya kuelekezwa moja kwa moja aliona aende. Na kweli kabisa aliweza kufika kwenye ile ofisi ya Lina, lakini ghafla akawa anasikia kama sauti ya Lucy, ilibidi atege masikio kusikiliza hivi. Umenielewa vizuri wewe? We shombo mmoja tu unanuka kila aina ya samaki. Hii ofisi sio ya ukoo wako wala wewe sio mmiliki wa hii ofisi sawa? Hapa hujaja kulala, mshenzi mkubwa wewe. Nimekuambia muda wa kazi umeisha, nenda kwenye umaskini wenu. Ama huna mahali pa kulala unalala mitaani nini? Kwanza unajiuliza maswali sijui hata Jackson amekupindia kitu gani wewe.
Hufai kabisa kuwa na Jackson. Hebu niangalie mimi, eh? Mimi ni tajiri, hata Jackson pia ni tajiri kama mimi. Wewe ambaye maskini katafute maskini mwenzako bana. Jackson aendani kabisa na wewe. Unamtia umaskini mwenzako tu. Wako naye ni mimi hapa Lucy na sio wewe. Sio unanielewa vizuri mpumbavu wewe? Naomba kaa mbali kabisa na Jackson. Jackson ni wangu mimi. Uelewi kila siku eh? Maneno hayo kule nje Jackson alikuwa anazidi kuyasikia vizuri kabisa. Aliendelea kusikiliza kujua mwisho wake ulikuwa ni kitu gani. Na leo ndio Jackson alipoamini kwamba licha kwamba Lina alikuwa anafanya kazi katika hii kampuni, lakini ilikuwa haimpati amani hata kidogo kazi hii. Lucy, nakuomba uende. Mimi siko tayari kabisa kubishana na wewe, kila siku nakwambia. Ni sawa, hii sio kampuni ya ukoo wangu ndio, lakini wewe una mamlaka gani ya kuisemea familia yangu? Mimi ndio maskini na Jackson kwamba ndio tajiri. Lakini Jackson amenipenda hivyo hivyo mimi na umaskini wangu, naomba nibaki na umaskini wangu Mungu alionijalia hivyo hivyo Lucy. Na wewe Mungu kama amekupatia utajiri sawa. Kila mtu anapewa kile ambacho Mungu amepanga kumpatia, na ndio maana akakupatia umaskini kwa sababu anaendana nao. Hivyo najidai sana kwamba Jackson amekupenda wewe. Acha kujidanganya kwa sababu Jackson wala hakupendi. Atakuchezea mwisho wa siku atakukimbia tu. Basi naomba uweze kutoka nifunge ofisi yangu niondoke. Eti ofisi? Una ofisi kama hii kweli wewe? Hauna hadhi ya kuwa na ofisi shombo kabisa wewe. Na siku sio nyingi nitahakikisha unaachishwa kazi kwenye kampuni, mpumbavu wewe. Kule nje Jackson bado alikuwa anaendelea tu kusikiliza. Akaona sasa huyu Lucy anakofika sipo kabisa. Hakuweza kuhimili yale maneno ya Lucy kumtamkia Lina, tena mwanamke ambaye alikuwa anampenda kwa dhati. Akajikuta akiwa anafunga mlango na kuingia mle ndani. Lina pamoja na Lucy waligeuka na kisha kumwangalia Jackson. Muda ule Lina alikuwa amekaa na Lucy alikuwa amesimama. Lucy akamuita Jackson kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Jackson, na kumbe umekuja? Jamani Jackson, ngoja kwanza nikukumbatie. Wao. Ile tu Lucy anataka kumsogelea Jackson kwa Jackson na zile hasira zake akamsukuma Lucy pembeni pale pale. Lucy, na tena nakuonya kwamba siku nyingine usije ukajaribu kunisogelea. Umenisikia wewe mwanamke? Nimesikia kila kitu ambacho unazungumza hapa. Maneno mabovu ambayo unamtolea Lina yote nimesikia. Hivyo wewe una haki gani ya kumfokea Lina kama hivyo? Mwenzako amelala, wewe unaumia kitu gani sasa? Kwani nawe hii kampuni ni ya ukoo wenu wewe? Hata wewe umeajiriwa tu kama yeye. Na kingine nikwambia kabisa, naona unaanza kutofautisha umaskini na utajiri, si ndio manake? Mimi nimeshampenda Lina hivyo hivyo na umaskini wake. Na nani aliyekwambia mimi Lina simpendi na nataka kumchezea? Lina nampenda sana, nikwambie tu. Na nampenda mno. Mimi sio muhuni kama we malaya mkubwa wewe. Na usifikirie kama nitakuja kuangukia kukupenda wewe hata kwa sekunde moja tu. Hauna nafasi yoyote katika mwili wangu wala moyo wangu. Unataka nikudhibitishie kwamba sikupendi? Na tena sikupendi haswa, ngoja nikuonyeshe sasa. Unaambiwa Jackson hakutaka kabisa kupoteza muda kumwonyesha hicho kitu Lucy. Alisogea pale ambapo alikuwa amekaa Lina na kisha kubinua na huku alikuwa anamkumbatia, na sio tu kumkumbatia, alimpatia na kisi ya mdomo kabisa, na tena live bila chenga kabisa mbele ya Lucy. Wakati huo Lucy hapo moyo ulikuwa na muuma kweli kweli, na alikuwa anapata wivu mkubwa kweli kweli. Mara baada ya kuona kwamba Lina akakumbatiwa na kupewa busu tena mbele yake, Jackson akarudi pale mbele aliposimama Lucy na kisha kuzungumza. Sasa nisikilize kwa makini wewe dada, sawa? Hii ni kauli yangu ya mwisho kwako leo. Usije ukajaribu tena kuinua ndimi yako kumfukia maneno mabovu Lina kuanzia leo. Usije ukampelekesha unavyotaka wewe Lina. Akikwambia hajisikii mwache, na wale wa kuongezea hata neno moja. Kumpatia kazi ya jenge Lina na unamweka mpaka usiku, ya tabia nisisikie tena. Mpe haki yake kama mfanyakazi wa hapa, na ole wako nije nisikie eti umemfukuza kazi. Ole wako nakwambia. Hii kampuni sio ya kwako wala ya baba yako. Ni kampuni ya mama yangu mimi. Hauna mamlaka yoyote ya kumfukuza kazi Lina. Tutakuja kuona na wabaya kama ukijaribu kukiuka hata agizo moja nilokupatia. Na wewe ndio utakayekuwa mtu wa kwanza kabisa kufukuzwa kazi, pumbavu. Yaani Jackson amesahau kabisa mimi na wewe tumetoka wapi Jackson. Leo nadiriki kuniwekea sheria zako ngumu kwa kumjali huyu sio shombe, sawa? Nakwambia kabisa, chunga mdomo wako we mwanamke. Lete na habari za kumuita jina la shombo Lina zife. Umenielewa vizuri we dada? Wewe unaitwa Lina. Umekuwa kero kwa mwenzako mpaka unamkosesha amani kabisa. Umekuwa nani unamkosesha amani mwenzako? Na tena usirudie siku nyingine tena. Haya, toka kwenye ofisi ya mwenzako. Toka kwenye ofisi, afunge ofisi yake. Lucy kwa hasira sasa, baada ya kuambia vile na Jackson kwamba atoke, Aliona atoke zake tu na kuondoka kabisa kwenye ofisi ile. Jackson pamoja na Lina wakiwa wamebaki pale sasa. Lina aliinuka kwenye kile kiti na huku alikuwa anachukua pochi yake. Lina, lakini si nilishawahi kukwambia kwamba usiwe mpole namna hiyo? Kila siku atabaki kuonewa tu na yule mwanamke. Hajielewi kabisa yani yule. Nashukuru sana Jackson kuweza kunisaidia. Lakini mimi siwezi kabisa kugombana na mtu Jackson. Lucy ananichukia tu mimi, lakini sina makosa. Lakini mimi namvumilia tu na maneno yake. Hapana Lina, usiwe hivyo sawa. Tuondoke zetu sasa. Lina pamoja na Jackson walitoka ofisini mle na kisha kufunga ule mlango na kisha waliondoka zao. Kwa Lucy muda ule alikuwa hajaondoka na akarudi tena ofisini kwake. Kwa wakati ule alikuwa ni mwenye hasira kweli kweli, sio kwa na kifani. Mara baada ya kufika ofisini sasa alianza kutupa vitu huko na kule kwa uchungu ambao walikuwa nao, na ilikuwa na mara baada ya Jackson kumwaibisha kiasi kile. Kila kilichokuwa mbele yake alikuwa anakirusha huko na kule. Alikuwa analia sana Lucy pale ofisini. Alikuwa anajisemea maneno yake kwa uchungu kweli kweli Lucy. Hivi Jackson, kweli unawezaje kunifanyia hivi mimi? Siwezi kabisa kukubali Jackson, nakwambia kabisa kwamba siwezi. Leo unaniona mimi sina thamani yoyote kwako, ila Lina ndio naona na maana sana kwako. Nakuchukia sana Lina kwa sababu wewe ndio umesababisha Jackson kunifokea mimi namna hiyo. Nakuchukia mno Lina. Hivyo Lina, umekuwa nani hasa hadi nishuda kabisa kukupelekesha ninavyotaka mimi? Siwezi kuendelea kuumiza moyo wangu, lazima nikushughulikie mpumbavu wewe. Yaani kabisa Jackson anakukumbatia mbele ya macho yangu mimi na kukubusu mbele ya macho yangu. Hii ni dharau gani hii Jackson ambayo unaionyesha kwangu mimi? Nasema siwezi kabisa kukubali, siwezi. Ni maneno haya ya Lucy akiwa anayamwaga tu mle ofisini mwake na huku alikuwa analia kweli kweli mwenyewe. Kule kwa Lina sasa naye akiwa na Jackson ndani ya gari kuelekea huko Temeke kwa kaka yake Bwana Samuel. Mara simu yake Jackson ilianza kuita na alikuwa ni Jacob mdogo wake ambaye alikuwa anapiga kwake. Ilibidi sasa Jackson apokee. Halo? Hivi Jackson, hizi ni dharau gani hizi naonyesha? Dharau gani tena Jacob, mbona sikuelewi? Utanielewa tu. Mama nakupigia simu mara kibao lakini upokei, unamaanisha kitu gani? Ah, ni kweli bwana, nilikuwa sijasikia simu wakati naita. Ngoja basi nimpigie, haina haja. Mama nakutaka ufike nyumbani haraka sasa hivi. Anahitaji kuzungumza na sisi. Sawa, nakuja sasa hivi. Jackson alikata simu na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari. Lina, naona mama ameniita nyumbani, ngoja nikufikishe home kwenu haraka alafu nigeuze. Haina shida Jackson. Hatimaye walifika mara baada ya mwendo ule. Huo ndio mtaa ambao wanaishi kakakwe? Ndio, lakini ngoja nishuke na wewe uwahi nyumbani. Si unasema kwamba mama amekuita? Okay, sawa Lina, basi tutaonana baadaye, nitakutafuta tuzungumze. Haya sawa, basi ufike salama Jackson. Okay sawa. Lina alishuka ndani ya gari na kisha kuondoka, na kwa Jackson naye alikuwa anageuza gari kurudi nyumbani. Mara baada ya mwendo ule mzito sasa kutoka Temeke aliweza kufika kwao ikiwa ni saa 1 za usiku. Alishuka ndani ya gari na kisha kuingia ndani. Wakati ule mama yake alikuwa na Jacob pale sebuleni. Mama vipi, kuna kitu gani? Halafu mbona begi kubwa la nini hili? Jamani wanangu, leo nasafiri, kuna mambo nahitaji kwenda kuyafanya kuhusiana na kazi. Itabidi nisafiri leo na nitarudi mara baada ya mwezi mmoja. Kwa hivyo nawasihi sana watoto wangu mkae salama. Naomba muishi vizuri sawa, sihitaji mambo ya ugomvi tena kati yenu. Nadhani mmenielewa eh? Nataka niwahi ndege usiku huu huu. Haya mama, basi usafiri salama na ngoja tukusindikize. Alizungumza pale Jackson na huku alikuwa anainua ile begi na kisha kutoka nalo nje. Mama yao pamoja na Jacob alitoka na kisha kuingia ndani ya gari. Ilibidi watumie gari la Jackson. Na mara baada ya kuingia ndani ya gari, safari ya kuelekea uwanja wa ndege sasa ilianza. Wakiwa ndani ya gari walizungumza na mama yao kwa kumuaga mara ya mwisho, na mara baada ya mwendo ule sasa walifika uwanja wa ndege vizuri tu. Muda wa mama yao kuondoka na ndege walifika, na mama yule aliwakumbatia vijana wake na kuondoka. Kwa Jackson pamoja na Jacob nao walirudi kupanda gari na kurudi nyumbani. Wakiwa njiani sasa, kama ilivyo kawaida yao, walikuwa hawaishi kabisa kutibuana hao vijana. Hoya Jackson, kabla tujafika nyumbani utaniacha sehemu kusudi mimi niendelee tu na mambo yangu. Mambo gani tena hayo Jacob? Sasa wewe anakuhusu nini mambo yangu mimi? Bi mkubwa sasa hivi si hayupo, maana alikuwa na sheria zake. Wewe kama nani kutaka kujua mambo yangu mimi? Hapana, mimi nimekuuliza tu Jacob. Basi vunga basi, usiniulize au sio? Sawa. Safari yao iliendelea tu na kweli mara baada ya Jackson kufika sehemu alipaki gari lake na Jacob alishuka na kuondoka zake.
Jackson aliendelea tu na safari yake, ambapo mara baada ya muda aliweza kufika nyumbani. Aliona cha kwanza ni kwamba aoge kwanza kutoa uchovu wa mizunguko ya leo. Alitoka na kisha kuelekea zake barabarani kununua viepe vyake aweze kula usiku wa leo ili kusudi kupunguza njaa. Akiwa chumbani kwake sasa alichukua simu na kisha kumpigia Lina. Kwa Lina muda ule yeye alikuwa chumbani kwake tu, mara baada ya kuona Jackson alikuwa anapiga simu aliamua kupokea. Hello Jackson. Lina, kwanza kabisa nataka ujifunze kuniita mpenzi na sio Jackson. Mbona kila siku unaniita Jackson Jackson tu? Nataka uniite yale majina ambayo mwenza anapaswa kuitwa bwana. Haya bwana, japo ndio sijazoea maana nishazoea kukuita Jackson. Sasa mimi hiyo sihitaji. Usiniite kwa jina langu kwa sasa hivi Lina. Sawa, nimekuelewa. Niambie sasa, lakini nimeona message kwenye group letu la WhatsApp la kazini, mamako anasafiri kwa muda. Ya kumbe na nyie mmepata hiyo taarifa eh? Ndio ametutumia kwenye group letu. Ndio hivyo, mama ameshaondoka tayari. Kwa hivyo nyumba nzima uko wewe tu na Jacob eh? Ndio, yani tumeshazoea mama anatupikia, wakati mwingine na nguo pia anatufulia. Sasa ndio hivyo ameshaondoka, tutapambana tu na hali zetu. Usijali, lakini kama ukiona shida kufua, leta nguo zako tu, mimi nitakufulia pale kwangu Magomeni pale. Da, kusema kweli nitashukuru sana. Maana utakuwa umenisaidia kweli kweli yani. Lakini sasa Lina, ni kwa nini usibadilishe maamuzi yako ya kuhamia kwa kaka yako? Rudi kwako bwana, si unaona tena kuna wakati nahitaji kuja kwako na wewe haupo. Kweli vile, kesho rudi kwanza bwana kwa kipindi hiki, sawa? Sawa, nimekuelewa. Tukiwaacha hawa sasa kina Lina pamoja na Jackson kule kwa Jacob, naye sasa mara baada ya kushuka kwenye gari ya kaka yake akidai kwamba kuna sehemu alikuwa anakwenda, alifika kwenye moja kati ya nyumba ambayo hii ilikuwa ni kubwa yenye uwezo wake. Mfanyakazi wa nyumba hiyo alimkaribisha Jacob ndani humo. Karibu sana kaka Jacob. Alikuwa ni mdada huyo wa kazi ambaye alikuwa anaitwa Tausi. Alimkaribisha Jacob, na inasemekana kabisa Jacob ndani ya nyumba hii alikuwa anafahamika vizuri tu na alikuwa anapenda sana kwenda hapo mara kwa mara. Asante sana. Vipi bosi wako yuko chumbani? Ndio yuko, na alikuwa anakusubiri sana. Basi Jacob moja kwa moja sasa alipanda ngazi kuelekea kwa huyo bosi wake ambaye hatujajua ni nani na hatujawahi kabisa kumsikia tangu tuanze simulizi yetu. Jacob mara baada ya kufika kwenye hicho chumba sasa alifungua na kisha kuingia. Karibu sana mpenzi wangu Jacob. Hivyo najua nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana wewe. Hiyo ilikuwa ni sauti ya bidada ambayo alikuwa anamsemesha bwana Jacob, na inasemekana kwamba huyo mwanamke na Jacob ni kama walikuwa ni wapenzi hivi. Sasa huyu Jacob alikuwa anawataka wanawake wangapi? Mbona sasa na huyo mdada anaonekana kwamba ni mpenzi wake? Wasiwaze Juliana, sawa? Ndio maana nimekuja kwa ajili yako tu mpenzi. Si unajua tena hata mimi nimekumisi kweli kweli. Maana uliposafiri nilibaki mnyonge sana huko nyuma. Oh jamani Jacob wangu, wala usijali, nimesharudi tayari. Basi kwanza tufanye mambo yetu alafu tuzungumze zaidi, ama unasemaje? Unaambiwa hayo ndiyo maisha ya Jacob. Alikuwa ni mtu hatari kweli kweli, maana sio kwa tabia kama hizi. Sasa huko pia kwa Jackson pamoja na Lina, wao walikuwa wanaendelea tu na maongezi yao. Lakini Jackson, nahitaji nikwambie kitu ambacho hata wewe pia ni lazima utashangaa. Jamani, unaona sasa umeshaniita tena jina langu Lina. Ni mazoea hayo, lakini usijali, niambie ni kitu gani hicho? Leo nikiwa nampelekea Lucy kazi yake ambayo alinipatia jana, niliweza kumsikia Lucy akiwa anazungumza kwenye simu. Ni kwamba eti usiku wa jana wa wakati unakuja kwangu, Lucy kumbe alikwenda kule kwenu. Na Jacob aliingia chumbani kwa Lucy akimtaka walale kimapenzi. Ni shida kweli kweli. Yaani hata Jacob mdogo wangu ana matatizo gani sijui. Kwa hivyo sasa wakalala wote ama? Hapana, hawakufanikiwa eti. Kule kwa Jacob sasa na huyo Juliana nao mara baada ya kufanya mambo yao wakiwa pale kitandani walikuwa wanazungumzia tu. Lakini Jacob, mimi nataka nikwambie kitu. Kama unavyojua kwamba mimi na wewe ni muda mrefu sana tumelala kimapenzi. Sasa nilikuwa nataka nikupatie habari njema sana, nadhani utafurahia. Ni kwamba hapa nilipo nina ujauzito wako. Mimba bado ni changa tu na ndio maana hukuweza kabisa kutambua. Unaambiwa Jacob mara baada ya kuambiwa vile sasa alikurupuka pale kitandani kama aliyepigwa na shoti ya umeme. Yaani aliinuka moja kwa moja na kisha kusimama. What? Una mimba yangu Juliana? Mbona kama unashangaa Jacob? Kusikia hivyo mimi nina mimba yako ndio Jacob? Mimi mbona unanitania Juliana? Nani aliyekuambia kwamba nina shida ya mtoto kwa sasa hivi? Mimi siwezi kabisa kukubaliana na hiyo habari unayonipatia Juliana. Hiyo mimba sio ya kwangu kabisa. Naomba ukamtafute baba huyo mtoto kuanzia leo. Unasemaje Jacob?
Unaambiwa na Juliana ilibidi sasa inuke kutoka pale kitandani na kumfuata Jacobo. Hakupoteza muda, akamblamba kibao cha shavuni pale pale. Wewe ni mshenzi kweli kweli Jacobo, sijawahi kabisa kuona. Hivyo najifanya kwamba umesahau, si ndio Jacobo? Yaani ulivyokuwa unalala na mimi kimapenzi siku zote ulikuwa unategemea kitu gani? Wewe ni mpumbavu kiasi gani Jacobo? Kwa hivyo siku zote ulizokuwa unalala na mimi ulikuwa na enjoy, si ndio manake? Nakwambiaje Jacobo? Hii damu ni yako. Na huyu mtoto aliyoko tumboni mwangu ni wako pia. Hauwezi kabisa kukata damu yangu. Nitaikata nakwambia Juliana. Na tena naikataa mchana kweupe kabisa. Wewe demu vipi wewe? Mimi nakwambia nahitaji mtoto kwa sasa hivi. Sijajipanga kuwa na mtoto kwa sasa. Unaletea habari gani wewe? Ni kweli nilala na wewe tena mara nyingi tu, lakini sikutegemea mwisho wa siku yetu unakuja kuniambia kwamba eti una mimba yangu mimi. Nyi wanawake ni wanafiki kweli nyinyi. Hebu fikiria ulipoondoka hapa hata kabla babangu hajafa. Umekaa huko nje ya nchi kibiashara wewe mpaka umechoka miezi mingi. Umetembea na wanaume wa kizungu kibao wewe mpaka umechoka. Hiyo mimba itakuwa ni ya mtu wa huko nje, sio mimi. Hivi Jacob, na uhakika na unachokizungumza wewe? Mimi nilale kimapenzi na watu wa huko nje kusudi waje sasa? Nimeenda kule nje kibiashara tu na sijawahi kabisa kulala na mwanaume yote zaidi yako wewe. Hivyo umeshasahau kwamba wewe ndio uliyenitoa usichana wangu kwa mara ya kwanza kabisa Jacob? Ulinikuta sijawahi kabisa hata kuguswa na mwanaume Jacob, umesahau? Ndio kwanza wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuniongelea, umesahau? Unashindwa kuniheshimu kweli wewe mwanaume Jacob? Nisikilize kwa makini sasa. Nilikupenda sana tena sana, lakini kwa jinsi ulivyojionyesha sura yako feki mbele ya macho yangu, kunifanya unanipenda kumbe ni muongo. Hili swala nitazungumza na kakako Jackson na nitamwambia kila kitu kuhusu ushenzi ambao umenifanyia mimi. Jacob mara baada ya kuambiwa vile sasa na Juliana, alimsogelea Juliana na kisha kumkamata kwa nguvu na huku alikuwa anamkandamiza pale ukutani. Yaani nakwambia tu kwamba ukitaka nikuangamize wewe mwanamke, na ukitaka nikutoe uhai wako na hicho kiumbe chako tumboni, basi jaribu kumweleza Jackson huu kweli, alafu utaiona show yangu, umesikia? Na kingine nimeshakwambia kwamba hiyo mimba sio ya kwangu mimi. Mimi siko tayari kabisa kuitwa baba sasa hivi. Nataka nikane mbele ya huyu mtoto kwamba wewe sio mimba yangu. Mimi kwa sasa nataka nistarehe bwana. Habari za kuniambia kwamba eti una mimba sitaji kabisa kuzisikia. Na mimi kuanzia leo sitakuja tena hapa kwako. Na ole wako nitafute, ndipo utajua mimi ni nani. Hebu niache, unaniumiza bwana tumbo langu Jacob. Yaani kweli kabisa sikutegemea kama Jacob ungekuwa kama hivi leo. Na kumbe ndio tabia zako kama hizi. Sasa nisikilize kwa makini Jacob. Mimi sitokwambia chochote kuhusu hii mimba. Na pia si unajua kwamba nafanya kazi kwenye kampuni yako eh? Nataka unifute kabisa kwenye kampuni yako mara moja. Siwezi kufanya tena kazi kwenye kampuni yako mshenzi kama wewe. Swala la kukuachisha kazi sidhani kama itawezekana, kwa sababu mkurugenzi wa kampuni yangu hatakubali kabisa kukuachisha kazi. Na mimi siwezi kumjibu maswali yake atakaponiuliza kwa nini nimekuachisha kazi. Sawa eh? Anapenda sana utendaji wako wa kazi. Lakini kitu kimoja tu nataka nikwambie Juliana, unapokuja kazini kwangu kaa mbali kabisa na mimi, na usije ukajaribu hata kuniita jina langu. Umenisikia eh? We mjinga sana wewe. Jacob alivaa nguo zake na kisha kuondoka zake kabisa kwenye nyumba hiyo. Mle ndani akiwa amebaki Juliana alianza kulia kwa jinsi Jacob vile ambavyo alikuwa amemkana na kukataa kabisa mimba yake. Yule mfanyakazi wake Tausi ilibidi amfuate mpaka pale mlangoni. Bosi, vipi, uko sawa kweli? Usijali Tausi, mimi niko sawa tu. Wewe nenda kalale, sawa? Sawa bosi. Juliana alikuwa ni mwanamke mstaarabu kweli kweli na ambaye alikuwa anathamini sana watu, na tabia zake zilikuwa zinaendana kabisa na tabia za Lina. Alikuwa anampenda sana Jacob kusema kweli, lakini kwa hiki ambacho alikuwa amekiona leo kimemfanya ajikute akiwa anamshukia sana Jacob kwa kitendo chake cha kukana ile mimba yake. Alishika tumbo na alikuwa anajisemea tu, mwanangu, si umemwona babako jinsi alivyokukana? Wala usijali, siku zote mama ashindwe kabisa kuhakikisha mtoto wake anakuwa salama. Siwezi kukata tamaa labda nikuue kwa sababu baba wako amekukataa, hapana. Wala usijali kabisa mwanangu, nitahakikisha unakuwa vyema kabisa mpaka siku ya kuja duniani. Alipomaliza kuzungumza vile Juliana alivuta shuka na kisha kulala. Alikuwa anasubiri kesho ifike kusudi aweze kwenda kazini. Juliana alikuwa ni mdada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Bwana Jacobo, na ni mdada mchapakazi kwelikweli kwenye kampuni hiyo, na hata mkurugenzi yule ambaye ni babake na Lucy alikuwa anamkubali kwelikweli huyo dada. Na siku za nyuma alikuwa amesafiri kibiashara, Alikuwa ameagizwa na mkurugenzi huyo kusudi aweze kusafiri kwenda kuchukua baadhi ya vitu kuhusiana na kampuni hiyo nje ya nchi. Ndio maana Jacob mara baada ya Juliana kumwambia kwamba basi amwachishe na kazi, Jacob aligoma kabisa kwa sababu mkurugenzi hatakubali kabisa Juliana aachishwe kazi, kwa sababu anamjua vizuri Juliana kwamba ni mfanyakazi bora kabisa kwenye kampuni. Juliana ni mdada ambaye alikuwa anajiweza sana kimaisha. Yeye alikuwa na maisha mazuri tofauti na Lina. Lina maisha yao yalikuwa ni ya kawaida tu tofauti na huyu Juliana. Jacob naye sasa aliweza kufika nyumbani kwao mara baada ya kutibwana na Juliana kule nyumbani kwake. Alifika paka chumbani na kisha kutoa zile nguo na kisha kaingia bafuni kuoga. Na mara baada ya kuoga sasa alivaa nguo nyingine na kulala zake. Kule kwa Jackson naye muda sana mara baada ya kumaliza kuongea na Lina alilala. Hatimaye usiku mzima ulipita na asubuhi ilifika ya siku iliyofuata. Jackson aliamka asubuhi ile na alianza kujiandaa kama ilivyo kawaida yake. Alipiga pasi nguo zake na kisha kuingia bafuni haraka na kisha akavaa nguo zake na kutoka kuelekea kazini. Aliona kwanza amwamshe ndugu yake Jacobo, huenda labda pengine amepitiwa na usingizi awahi kwenda kazini pia. Japo alikuwa anagombana naye mara kwa mara, lakini bado Jackson hakuacha kumchukulia mdogo wake na kumjali sana. Jacobo, amka basi, muda wa kazini umefika mdogo wangu. Na nikakwambia kwamba mimi nimelala. Nimeshaamka muda mrefu sana na hapa navaa nguo zangu kusudi niondoke zangu kwenda kazini. Na nilijua tu bado umelala pengine, basi kwa heri. Jackson aliondoka zake mle ndani. Jacob naye mara baada ya kujiandaa zake sasa alitoka na kuondoka zake kazini. Kwa Lina huku yeye akiwa na kakake Bwana Samueli alikuwa chumbani mwake tu anajiandaa kwenda kazini. Wifi yake alimfuata Lina. Wifi, mbona kama unapanga nguo kwenye begi lako? Ndio moja kwa moja ama? Ndio wifi, nimeona nirudi tu kwangu kwa sasa hivi. Kwa hivyo mambo yamekaa sawa sawa, si ndio manake? Ndio wifi, afadhali sasa nataka hapa nipitie kwanza kwangu niweke ile begi kisha ndio nielekee kazini. Basi sawa. Lina naye mara baada ya kumaliza hayo mambo sasa ya kupanga nguo, alitoka na wifi yake mpaka barabarani na Lina akachukua taksi na kuondoka zake. Kwa Juliana naye sasa muda huo yeye alikuwa njiani kuelekea kazini. Mara simu ya mkurugenzi wa ile kampuni ya Jacob ilianza kuita kwa Juliana. Halo mkurugenzi. Juliana vipi, tayari umeshafika Tanzania? Ndio mkurugenzi, na hapa nipo na nyaraka kamili, nikifika tu na kukabidhi. Kazi nzuri sana Lina, na ndio maana nakukubali sana. Aya, nakusubiri kazini sasa. Sawa, nashukuru sana mkurugenzi. Juliana alikata simu na kisha kuendelea tu na safari yake ya kwenda kazini, na ile mimba yake ambayo alikuwa nayo hakutaka kabisa kubaki nyumbani eti kupumzika. Kwa Jackson naye sasa alifika kazini kwake na kusalimia na Angel, na kwa alikuwa anakabidhiwa baadhi ya mafaili ya leo aweze kuyapitia na kuyasaini. Jackson akiwa ofisini kwake alichukua simu na kisha kumpigia Lina. Vipi mpenzi, umeshafika kazini? Ndio, niko njiani sasa kuelekea kazini. Nilipitia kwangu kuliweka begi langu alafu ndio nielekee kazini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba leo utakuwepo nyumbani, si ndio manake? Ni habari nzuri sana hiyo mpenzi. Aya, tutaonana basi baadaye. Wewe wahi kazini. Jackson alikata simu na kule kwa Lina yeye aliendelea tu na safari yake. Kwa Juliana naye tayari alikuwa ameshawasili kazini. Alishuka ndani ya gari na kuelekea ofisini kwake. Aliweza kukutana na yule mkurugenzi na kuweza kumpatia zile nyaraka zote ambazo hizi ndizo alikuwa ametoka nazo huko nje ambako alikuwa amesafiri. Safi sana binti. Haya, hizi nyaraka sasa naenda kampatia bosi Jacob aweze kuzipitia. Juliana kuambiwa vile sasa alianza kusita. Hakuwa anataka kabisa kuonana na bwana Jacob, maana kwa sasa alikuwa anamchukia kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.